Karibu Tuzo Online.
Jwaneng Galaxy imefuzu raundi ya kwanza baada ya kuing'oa DFC Ben Arrondissement ya pale Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa jumla ya mabao 2-1, ikishinda nyumbani Gaborone kwa mabao 2-0, lakini pia na kufungwa ugenini bao 1-0. Sasa wababe hao wa Botswana ambao ndio watakaokuwa wenyeji wa Simba katika mechi yao ya mkondo wa kwanza mwingine kwenda playoff. Kufanya vizuri kwa Simba msimu uliopita ambapo waliishia hatua ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa zaidi Afrika ngazi ya klabu, ndio sababu ambayo iliwafanya mabingwa hao wa nchi kuanzia raundi ya pili sambamba na vigogo wengine ambao ni Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Sasa haya hapa ni mambo matano ambayo huyafahamu kuhusu klabu hii ya Jwaneng Galaxy kutoka Botswana. Jambo la tano ni kwamba Galaxy iliundwa mwaka 2015 baada ya klabu mbili kuamua kuunganisha nguvu ambazo ni Jwaneng Comets pamoja na Debswana Youngsters. Hilo kabla ya msimu uliopita 2019-2020 kutoa ubingwa wa ligi hiyo ambayo kwa sasa ni maarufu kama BTC Premiership. Kwanza au jambo lao moja kubwa ni kwamba miongoni mwa wachezaji hatari kwenye kikosi cha Jwaneng Galaxy ni pamoja na Mwafrika Kusini anayefahamika kwa jina la Lucky Mokoena ambaye kwenye mchezo wa raundi ya kwanza alitupia miongoni mwa mabao ambayo ameibeba timu hiyo na kutinga raundi ya pili. Mokoena ni mzoefu na miongoni mwa klabu ambazo aliwahi kuzichezea wakati akiwa kwa Afrika Kusini ilikuwa ni pamoja na Highlands Park, na amezaliwa tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 1989. Licha ya kwamba wapo wanaosema kufanya vizuri kwa klabu hiyo kumechangiwa na anguko la kiuchumi kwa baadhi ya klabu nchini humo kutokana na janga la virusi vya korona, lakini inaelezwa lengo la kwanza la Jwaneng Galaxy lilikuwa ni kufanya vizuri kwenye soka lao la ndani, yani ligi ya Botswana, na baadaye walivyoweza kutimiza lengo hilo ni kuwa miongoni mwa timu tishio Afrika. Hivyo Simba wasitegemee wepesi kwenye mchezo huo wa raundi ya pili kutokana na kujidhatiti kwa klabu hiyo. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani Simba wajipangeje, lakini pia kama unaweza kupanga kikosi au wewe ume